Njoo Roho Mtakatifu, muda ni wako, nitumie kama chombo tu, lakini mkufunzi awe ni wewe. Ninanyamazisha miinuko yote ya mashetani, ninatangaza uwepo wako na madhihirisho yako katikati ya watu wako wote kupitia jina la Yesu. Naomba kwa imani, amen. Amen. Kama tunavyofahamu ni kwamba leo ni ibada la wamama, ibada la kina mama, na wenyewe waliweza kuteua teme ambayo watakwenda kufundishwa, hata tutakwenda kufundishwa sote. Kwa hiyo teme iliyoteuliwa inahusu ndoa, na leo tutajifunza kuhusu ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu naomba useme ndoa. Ndoa. Barikiwe sana. Unaona Biblia, tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Unaweza ukasoma hadi 24, lakini mimi nitasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 tu kwa ajili ya kutaka kukomboa muda. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Amina. Wakati Adamu alipoumbwa alikaa muda mwingi yuko peke yake. Alipewa shughuli za kumiliki kila kitu, wanyama, samaki, ndege na mimea, na kila kitu alikipanga jina. Lile jina ambalo Adamu alikwenda kuita kile kitu ndicho hata siku ya leo kile kitu kinaitwa. Amen. Adamu akawa anaishi katika bustani lile la Eden. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kama tulivyosoma Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake, bali nitamfanyia msaidizi tena wa kufanana na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu ambaye alifanywa kuwa msaidizi na kumtoa Adamu katika upweke alikuwa nani? Biblia inasema ya kwamba huyu mtu aliitwa Eva. Amen. Sema Eva. Huyu Eva, wakati Mungu alipoona ya kwamba Adamu amepewa umiliki wa kila kitu, Adamu aliishi katika bustani ya Edeni, hana furaha, hana amani, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu aliona Adamu yuko peke yake, pamoja na kuwa na wanyama, pamoja na kuwa na samaki na mifugo na kila kitu, lakini Adamu alijikuta yuko peke yake. Amen. Lengo kuu ambalo lilifanya Mungu amtengeneze aidha ampatie Adamu Eva, kuna vitu viwili hapo. Kitu cha kwanza, Adamu alikuwa mpweke. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akaona sio vema Adamu awe peke yake. Pamoja na wanyama, pamoja na kila kitu, Adamu alikuwa peke yake. Kwa hiyo Adamu akafanyiziwa msaidizi ambaye ni Eva. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa jukumu la Eva kwa Adamu ni kumuondolea Adamu upweke. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Wakati Eva alipoumbwa, kabla hajaumbwa, Mungu alimpa Adamu choice ya kwamba katika vitu vyote hivi ambavyo nimeviumba kwa ajili yako, chagua ni kipi ambacho kinakufaa, ambacho kinaweza kukusaidia. Amen. Lakini Adam hakuona chochote. Wanyama walipita mbele ya Adamu, tembo akafika akasema, hata uringe utaitwa tembo. Ng'ombe akapita, punda akapita, na wengine wote wakapita. Kila kitu kilichopita mbele yake akakipanga jina. Adamu hakuchagua chochote ambacho kinaweza kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Mungu akasema hapana, lazima tumfanyizie msaidizi atakayefanana naye. Amen. Mungu akashuka Akampiga Adamu usingizi, akachomoa ubavu mmoja, akatengeneza mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Eva. Wakati Eva alipoumbwa, Adamu akazinduliwa katika usingizi. Aliposhtuka akaona Eva amesimama karibu yake. Akasema, nyama yangu katika nyama zangu, mfupa wangu katika mifupa yangu. Kwa hiyo utaitwa mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tafsiri ya neno mwanamke ni mfupa katika mifupa ya mumewe na nyama katika nyama ya mume wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Adamu akapewa msaidizi. Haikuishia hapo. Kumwondolea tu Adamu upweke sio point. Akapewa pia jukumu la pili la kuwa msaidizi wa Adamu. Ina maana kila kitu ambacho Adamu anaweza kukipata kwa ugumu, Eva awe pale kusaidia Adamu kupata kile kitu kwa urahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jukumu lako mama na baba ni kuwa wasaidizi katika ndoa yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusaidiane katika majukumu yote. Hiyo ilikuwa tu kiingilio. Tuone ndoa ni nini, ainisho ya ndoa, definition ya ndoa. Jibu, ndoa ni muungano wa watu wawili walio na jinsia mbili tofauti ambao wamekubaliana kuwa mme na mke. Narudia, ndoa ni nini? Jibu, ndoa ni muungano wa watu wawili walio na jinsia mbili tofauti ambao wamekubaliana kuwa mume na mke. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo andiko linakwenda kuidhinisha ya kwamba ndoa ni muungano wa mwanaume na mwanamke, yaani watu wawili ambao wana jinsia mbili tofauti, ambao wamekubaliana kwa hiari yao kuishi kama mme na mke. Bwana asifiwe. Neno ndoa. Neno ndoa lina herufi nne. Ni neno la Kiswahili ambalo lina herufi nne. Herufi ya kwanza inaitwa N, herufi ya pili inaitwa D, herufi ya tatu inaitwa O na herufi ya nne inaitwa A. Kwa Kiswahili cha Kongo tunasema A. Kwa hiyo ndo inasomwa ndoa. Ndoa ni neno ambalo limefupishwa kwa Waswahili ambalo linafunguliwa hivi. N inamaanisha nyumba, D inamaanisha darasa, O inamaanisha ongoza na A inamaanisha amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kufungua ndoa kwa ufasaha ni hivi: nyumba ni darasa la kuongoza amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Swali, je, ndoa yako ina amani? Muulize aliye karibu yako, ndoa yako ina amani? Neno ndoa tunasema ni neno la Kiswahili ambalo lina maneno manne, na maneno haya manne yamefupishwa na kuifungua, inasema ya kwamba nyumba ni darasa la kuongoza amani. Kwa hiyo tunapokuwa wanandoa tujue ya kwamba ndani ya nyumba yetu tuko kwenye darasa, na hilo darasa ni darasa la kuongoza amani. Mama, usisababishe matatizo kwa mume wako. Jitahidi kutafuta amani na mume wako. Baba, ishi na mke wako kwa amani, usisababishe matatizo kwa mke wako. Amen. Kwa sababu mkitoka katika ndoa munaingia katika awamu ya pili inaitwa familia.
Kwa hiyo ile familia ndo watoto. Wale watoto wataanza kuona ile hali ambayo mnaishi. Amen. Kwa hiyo ikiwa ndoa ambayo tumefungua ni nyumba, ni darasa la kuongoza amani. Ikiwa hakuna amani, ina maana darasa lenu ni la vurugu. Mtazaa watoto watukutu kabisa. Kwa sababu kama mtoto hatakopi kwa baba, atakopi kwa mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndoa inafunguliwa, nyumba ni darasa la kuongoza amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndoa hiyo ina vipengele vyake. Tunaona hapa ndoa. Ndoa ikiwa nzuri, ikiwa wanandoa wanaishi kwa uzuri, amani inapatikana ndani ya hiyo ndoa. Heshima inapatikana ndani ya hiyo ndoa. Utulivu unapatikana katika hiyo ndoa na upendo unadumu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu watakusoma tu na wataona ya kwamba hakika hii ndoa ina amani kwa mnavyoishi tu. Kwa hiyo watu watawaheshimu, watu watawafurahia. Mwanamke atakuwa na nafasi ya kufurahia mume wake na mume atakuwa na nafasi ya kufurahia mke wake, kwa sababu darasa lenu linaongoza nini? Amani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuongoza amani ni kitu rahisi sana ndani ya ndoa. Ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio. Tufanye tufanye, tusifanye tusifanye, basi. Amen. Amen. Tuko pamoja? Ndoa ikiwa mbaya, ndoa ya watu ikiwa mbaya, amani inatoweka, uaminifu unapotea, chuki, wivu na fitina vinachukua nafasi ya upendo. Mwanamke akitoka, mwanaume huko anakosa amani. Mwanamke mbona amekawia? Sasa haujaona trafiki, unaanza kufikiria mambo mengine tofauti, kwa sababu uaminifu umekwisha toweka. Mwingine anapiga hata video call. Nionyeshe uko wapi? Anataka aone kama uko karibu ya nani na uko na nani. Yaani hakuna uaminifu kabisa, kwa sababu mumekwisha sababisha matatizo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ndoa ikianza matatizo, yakianza marumbano, kwenye neno ndoa kunatoweka herufi moja. Kwenye ndoa tukitoa herufi ya kwanza ambayo ni N, inabaki nini? Doa. Kuna baki doa. Kwa hiyo kwenye ndoa matatizo yakiendelea, herufi moja inatoweka, inaonekana doa. Watu waliwaona mkiwa na upendo, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Unaweza kuona mbona nyumba ya fulani naona kama wako tofauti sana. Nilivyokuwa ninawaona si kama walivyo. Watu hawaoni tena ndoa, wanaanza kuona doa. Bwana tusaidie sana. Kuna kitu ambacho akiendelei ndani ya ile nyumba, kuna tatizo fulani. Doa ikiwa kwenye nguo yoyote itaonekana tu kwamba ile ni doa. Na nyumba yoyote ikiwa haina amani, mjifiche, msijifiche, watu watajua. Amen. Kwa hiyo hayo yote yanasababishwa na nini? Na vurugo. Na vurugo ndani ya ndoa inaweza ikasababishwa na mwanamke, inaweza ikasababishwa na mwanaume. Kwa hiyo tunapoishi ndani ya ndoa zetu tujiangalie, ni nani aliye chanzo cha matatizo ndani ya ndoa yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo herufi hiyo ikitoweka, amani kabisa inakosekana, uaminifu unatoweka, ile furaha ambayo mlikuwa nayo inapotea. Inapotea, hali inakuwa mbaya kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaamini ya kwamba watu wengi tunafikiri ya kwamba kutumikisha nguvu aidha kauli za mamlaka katika ndoa ndio kufanya mwanamke akuheshimu aidha mwanaume akuheshimu. Hapana.
Amen. Kama Adamu angekuwa mtawala, angechagua hata mfugo mmoja, kwa sababu nyama ukimpiga hata fimbo anaenda. Lakini akachagua mwanamke. Tena Mungu akaona ya kwamba sitachukua sehemu yoyote ile, akachukua katikati hapa mbavu. Si eneo hili ndo katikati. Ukitoka juu kupanda hivi mbavuni hapa. Watu wakikutana kwa muda mrefu, ikiwa walikuwa marafiki aidha wa ndugu, wanakumbatiana. Simama kwanza mama. Watu wakikutana, ikiwa walikuwa wameachana kwa muda mrefu, wanapigana ya amisi ya amira kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kukumbatiana inaonyesha ishara ya upendo. Kwa hiyo Mungu alichukua mbavu kwa sababu ni ishara ya upendo. Amen. Kwamba mwanaume siku zake zote aishi akiwa anampenda mke wake. Kwa nini Mungu asingechukua mfupa wa mguu ambao unakomaa sana? Mungu aliona nikichukua mfupa wa mguu mwanaume atagandamiza mwanamke. Amen. Mungu akaona, mbona kichwa kina mifupa mizuri? Kama Mungu angechukua mfupa wa kichwani, mwanamke angetawala mwanaume. Huyu nitamtengeneza asigandamizwe na asigandamize. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanamke ambaye tunakuwa naye sisi ni ishara la upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama, msitake kutawala waume zenu, na wanaume tusigandamize wake zetu, bali tuishi nao kwa upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja? Ninaamini ya kwamba heshima inatengenezwa na watu wenyewe ambao wanaendelea kuishi kwa upendo, kwa amani. Usitarajie ya kwamba mtu atakuja kukuheshimu ndani ya ndoa yako ikiwa wewe mwenyewe haujajiheshimu. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawakumba wanandoa wengi. Tatizo kidogo, ndugu jamaa na marafiki walishatambua tayari. Mume wangu leo kanipiga. Mume wangu leo amekataa kunipatia pesa za kwenda kufua. Mume wangu leo, yani kila kakitu kadogo ambacho unaweza kukaa chini na mume wako mkamaliza ninyi wenyewe, kaisha jua marafiki, majirani. Hapana, unaweka doa kwenye ndoa yenu. Bwana atuhurumie sana. Watu yule ambaye ulimwambia kwamba iwe siri, atamwambia mwingine iwe siri. Kwa hiyo inakuwaje? Siri inakuwa siri, inakuwa siri, inakuwa siri, na inarudi inadhagaa hadi taarifa inakufikia, unasikia watu wanakusema hivi. Kwa hiyo aliye kuambia usiniambie, ameniambia nisikuambie. Ndio usutu huo. Yule ambaye alimwambia asimwambie mtu, amemwambia mwingine asimwambie, na pia akaja kuniambia, akaniambia nisikwambie kama uliniambia. Fulani ndo aliniambia, alikuwa anasema hivi, lakini unifichie, usimwambie kama mimi nilikuambia. Unaona jinsi taarifa inavyozagaa. Kwa hiyo tujifunze kudhibiti matatizo yetu wenyewe na kuyatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe. Yakiwa ni magumu sana, kuna watu wenye hekima, wazee kwenye familia, aidha nenda kwa viongozi wa kanisa waambie kuna tatizo, tena isiwe siri. Mchungaji, nimekuita hapa, mume wangu huyu, kuna 1 2 3 haiendi ndani ya nyumba yetu. Hapo ni kutetana hapo, kila kitu kiko wazi. Mnafia nini baba? Wewe huyu mwanamke, mimi nikija kazini ananiona tu, hakuna kupika, hakuna nini. Shida ni nini mama? Yeye mwenyewe anasemaga apenda kikula hiki. Unakuja kuona kwamba hakuna sababu ya wao kukwaruzana, wanatengeneza na wanaendelea kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kuna watu ambao wana tabia ambayo haieleweki kabisa.
Unakuta mtu anatangaza ya kwamba mimi ukinipangia maji kwenye meza sipendeki maji ya friji. Unamletea maji isiyokuwa ya friji. Kuna siku ukiletea isiyokuwa ya friji anasema ah, sipendi hii, napenda ya friji. Unakuta wewe mwenyewe unachanganya mke wako. Na wengine hiyo maji labda anamrushia. Ugomvi unaanzia hapo hapo. Kwa hiyo lazima tuangalie kauli ambazo tunazitumia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasema ndoa ikiwa na matatizo ambayo haitarekebika kabisa, inakuwa doa. Na ile doa msipofanya angalisho kuifua ili itoke, murudi kwenye ndoa. Vurugu zikiendelea, herufi nyingine inatoweka, ile D inatoweka, inabaki O wa. Mwanamke anaanza kufikiri kwa mateso haya ni bora niolewe. Mwanaume anaanza kufikiri kuishi na mwanamke ngaidi kama huyu ni bora niowe. Kwa hiyo watu wanaanza kutafakari kuoa aidha kuolewa. Kinachosababisha ni nini? Matatizo, vurugu, kelele za kila siku. Lakini kuna methali inasema ya kwamba heri kinga kuliko tiba. Usisubutu aidha usiruhusu matatizo yaendelee na kufika katika hatua hiyo. Kwa hiyo ndoa ikianza kuwa na vurugo kama hiyo, mwanaume anaanza kufikiri kuoa. Unaamini mwanaume atatulia ndani ya nyumba? Anaanza kutafuta sasa kwa kumfanana naye, mtu wa pili wa kufanana naye. Na Biblia haijaruhusu hivyo. Mwanamke naye anaanza kutafuta wa kufanana atakayempenda zaidi. Kwa hiyo tatizo inaendelea kuwa tatizo, shida inaendelea kuwa shida. Kwa hiyo lazima tufanye kila tuwezacho kwa ajili ya kuweza kurekebisha matatizo hayo. Inawezekana ulikuwa unamuita mwanamke wako majina yote ile ya sifa, lakini kupitia kutoweka kwa uaminifu na kuwa yale majina ya kiaskari askari. We! Kuya hivi ninasema usikii? Anamuita nani? Ndiye mke wake yule. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu gani? Alishakuwa katika hewa nyingine, anatafakari mambo mengine yaliyo tofauti. Ikiwa ni mwanamke, mke wangu nasikia njaa, sio na mikono, haujui kuwasha jiko. Anaanza kufikiria kuolewa, hana haja ya wewe tena. Umeshamtesa, amechoka, amekuvumilia, ameona ya kwamba ni bora niolewe. Kwa sababu gani? Matatizo yanazidi. Lakini sio vema kuruhusu hali kama hiyo iweze kutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kauli zote hizo ambazo zinasemwa katika hizo staili sio nguvu za kibinadamu, ni pepo huyo. Kuwa na mawazo ya kuachana, kutengana na mke wako aidha mume wako ni pepo. Iwe imetumikishwa na watu wengine, iwe imetumikishwa na wewe mwenyewe, ni pepo mbaya tena chafu kabisa. Amen. Amen. Hiyo hali ikiendelea, herufi nyingine inatoweka. Tulikuwa na O, yani O na A, herufi nyingine inatoka, ili O inatoka kuna baki A. Hivi ukimuita mtu fulani akikwambia ah, inamaanisha nini? Hakujali, haheshimu kauli yako, yani hajali chochote ambacho unataka kumwambia. Ah, njoo huku, ah, ina maana hata kuja. Unanisumbua. Ni neno ambalo linaongea vitu vingi, ina matusi mengi ndani yake. Wewe si mtu wa kuniituma, Wewe si mtu wa kuniita. Yaani madharau yote yako katika hiyo herufi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hali hiyo ikitokea, uvunjifu wa ndoa sasa unakuwa. Kila mtu anaishi kivyake. Mwanaume akitoka, mwanamke naye anatoka. Na hakuna kuulizana unaenda wapi. Yeye anachomoka anaenda, na wewe unachomoka unaenda. Maneno yote yanaishia moyoni. Mwanamke anajiuliza hivi yule mwanaume anaenda wapi? Mwanamke naye anajiuliza, mwanaume naye anajiuliza hivi yule mama anaenda wapi? Anaenda sokoni. Lakini licha kwamba unaenda hata kanisani, anafikiri labda ametoka ameenda katika mizunguko iliyo tofauti. Kwa sababu gani? Hakuna uhusiano tena kati yenu. Kilichosababisha ni nini? Ni vurugu. Mumevunja darasa la kuongoza amani. Kwa hiyo ndoa lazima tujitahidi kulinda hizi herufi nne, hata herufi moja isitoweke. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kuna tofauti kati ya ndoa na familia. Tofauti kati ya ndoa na familia. Ndoa ni mme na mke, na familia ni mme na mke na watoto. Hiyo inakuwa familia ndogo, na kuna pia familia kubwa ambayo inachukua mme, mke na watoto. Unakuta baba, babu, shangazi na wengine. Hiyo ni familia. Lakini Biblia inasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Awe mtu wa familia aheshimu ndoa, awe baba. Ikiwa mtoto wako anaoa, uheshimu ndoa ya mtoto wako. Uwe mama, mtoto wako akioa, heshimu ndoa ya mtoto. Ndoa iheshimiwe na watu. Biblia inasema baadhi ya watu, inasema watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa kuna changamoto. Pamoja na kuwa na taratibu za mila na desturi za baadhi ya familia na jamaa, lakini sio sababu ya kuingilia wanandoa katika maamuzi yao. Ndoa ni mamlaka kamili. Amen. Nikioa mke wangu, kwanza nina plani mimi mwenyewe. Nikipanga kuoa niisha kuwa na plani yangu ya kuishi. Yule mwanamke ambaye anapangilia kuolewa aisha kuwa na plani yake ya kuishi. Sasa mke ana plani ya kuishi, mme ana plani ya kuishi. Yawezekana katika mahusiano yao walikaa pamoja ili wakubaliane kuwa mke na mme walihusishana katika plani zao, wakaona zimeendana, tukioana tutafanya jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hizo plani zinakuja kuingia ndani ya familia ambapo kuna baba na mama. Hiki ninachokifanya sio hivi, mfanye hivi. Zile plani zitaenda? Zitaenda. Watoto wetu wa kike na wa kiume wakiolewa na kuoana ni watoto wetu, lakini wakishakaa katika ndoa yao ni mamlaka mengine timilifu. Ndoa na iheshimiwe na watu. Ninajua mila na desturi za baadhi ya kabila ni kwamba mtu akioa lazima akae na mke wake kwenye jamaa. Hizo mila na desturi zipo sawa, lakini jaribu pamoja na kukaa na hawa watoto ndani ya nyumba yako kama watoto wako wote wawili, jaribu kuheshimisha ratiba zao, wawe huru. Amen. Mwanaume akiemea chakula, licha kwamba anakaa ndani ya nyumba ya baba na mama, wewe mama mkwe usianze kupanga. Aliyeemea ni nani? Mme wake. Wewe kile chakula ni cha kwake. Tuko pamoja? Aidha mwanaume anafanya kazi, ule mshahara sio wa baba na mama, ni mshahara wa mme wake. Wapange Watakavyotumikisha zile pesa zao. Wakikushirikisha sawa. Sio kwamba leo tunapangilia kutoka, mimi na mke wangu tunapangilia kutoka. Hapana, hautaenda. Unajua kwenye familia kuna msiba, unaenda kupika. Hadi mtu anakubali lakini shingo upande. Bwana Yesu atusaidie sana. Inasikitisha na inaumiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie, hayo ni matatizo ambayo yanasababisha ndoa nyingi kuwa katika vurugo. Waoane, watoke katika mazingira ya wazazi, waishi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliona hayo matatizo, ataacha wazazi wake naye ataambatana na mkeo, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni kuu kuliko familia, kwani ndoa ndiyo inaleta familia. Na ndio maana Biblia inasisitiza ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Andiko hilo tunalipata katika Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 4. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni amri ya Mungu. Pia tunaposoma Marko sura ile ya 10 mstari wa 9. Marko sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Amen. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa ikishaunganishwa hairuhusiki kutenganishwa. Nataka munisikilize vizuri hapa. Hapa kuna changamoto ambazo watu wengi hawaelewi. Amen. Biblia inasema kwamba kilichounganika kwa pamoja, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Je, ndoa yako uliunganishwa na Mungu? Naeleweka hapa? Je, mlipooana wewe na mume wako, wewe na mke wako, muliunganishwa na Mungu au muliunganishwa na watu au mulijiunganisha wenyewe? Hapo ndipo pana shida. Kwa sababu kanisa kama kanisa, mtu mmoja hapa akija kuripoti kwangu, mchungaji, nina mpenzi wangu nataka nimuoe, nitakubali. Sawa? Lakini kuna masharti ambayo unatakiwa upewe. Kwanza uokoke, ukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ubatizwe kwa maji, yaani uwe Mkristo kamili. Ndoa ya wapagani haipatanishwi kanisani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo ikiwa mwanamke hajabatizwa hawezi kubarikiwa kwenye ndoa. Na mwanaume ikiwa hajabatizwa hawezi kuunganishwa kwenye ndoa. Je, wewe ndoa yako muliunganishwa na Mungu? Jambo lingine, Mungu hajataka vitu vifanyike katika hali ya makwazo na manunguniko. Ndio maana Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kanisa ikipangilia kubariki ndoa inatangaza hiyo ndoa siku 21, yaani wiki 3 kabla ya mabarikio ya ndoa. Unajua sababu ya kutangaza hizi siku 21? Sababu ni kwamba pakiwa matatizo yoyote kuhusu habari za mwanaume au za mwanamke zitolewe. Huyu alishakaoa, huyu alishakaolewa, kwa hiyo hiyo ndoa inazuilika. Amen. Amen. Hiyo ndoa kanisa inazuia. Kwa hiyo ile tangazo ni kwamba wale watu wachunguzwe ikiwa wako halali kuunganishwa. Kwa hiyo Mungu haunganishi kilicho na mapungufu, kilicho na madhaifu, kilicho na dhambi. Anaunganisha kilicho kitakatifu.
Ukarendeza mke wako, ndoa. Na mnasema alichokiunganisha Mungu, Mungu aliwaunganisha siku gani? Mimba, ndoa. Siku gani Mungu akaruhusu mtu pana mimba ili muoane? Inawezekana? Ndoa bandia hizo. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ili ndoa ikamilike kunapita vitu vingi. Ndio maana unakuta hata kwenye sikukuu ile ya harusi kuna viapo pale. Kama mmoja hajaapa, ndoa inaishia pale. Sema nitamtunza hadi kifo, unakaa kimya. Inabarikiwa hiyo ndoa? Si inaishia hapo, inavunjika. Kwa hiyo unaapa mbele za Mungu na mbele za watakatifu wake. Kwa hiyo Mungu anawaunganisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Mabinti zangu na vijana wangu, unapotaka kuoa, uoe kwa kutaka baraka. Uunganishwe na Mungu, muunganishwe na Mungu. Amen. Kwa sababu watu wapate nafasi ya kuwaheshimu. Biblia inasema ya kwamba ndoa na iheshimiwa na watu, lakini mkiolewa na kuona katika mazingira isiyokuwa na heshima, itakuwa ndoa na idharauliwe na watu. Kwa hiyo Mungu hajawahi kufurahia kitu kilicho na manunguniko aidha makwazo. Ndio maana katika mila za kwetu, ukioa mwanamke kwa kurendeza, siku ya kutia mahari unapigwa faini, mbuzi ya adabu. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa sababu gani ile mbuzi ya adabu? Kwa sababu ulifanya kitu kilicho kinyume na taratibu. Kwa hiyo hata mila na desturi haziruhusu hizo ndoa bandia. Amen. Ndio maana ile adhabu inakuwepo pale. Sembuse sisi wa Kristo, lazima ndoa zetu ziwe halali machoni pa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 3 inasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika kila jambo, bali katika kila tendo tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, ili utumishi wetu usilaumike. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kila tendo tujipatie sifa njema ili utumishi wetu usilaumike. Yawezekana ukawa umekosea, mkapana ujauzito, aidha ukarendeza mke wako. Ni nafasi nzuri ya kukiri mbele za Mungu ya kwamba huyu nitamuoa. Nenda kwa makuhani wapatanishe. Amen. Amen. Na makuhani watu wapatanisha kabla hawajawarudisha kwa wazazi, kwanza mtengeneze, kwa sababu wameumia roho. Biblia inasema kwamba tusiwe kwazo la namna yoyote katika kila jambo, bali katika kila tendo tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, ili utumishi wetu usilaumiwe. Ukikosa, nenda pale ambapo umekosa, tengeneza, alafu njoo kwa makuhani ya kwamba ni kweli tulipita njia ya mkato na tumekosea, lakini tunataka tukamilishwe. Mtakamilishwa ikiwa mmeamua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mkiishi hivyo, tunawaona muko ndoa bandia kabisa. Umejiunganisha wenyewe, hamjaunganishwa na Mungu. Hata kama umeshawekewa mahari, tafuta siku, njoo kwa makuhani wa Mungu wawawekee mikono. Amen. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu usijiunganishe mwenyewe. Hesabu za haraka haraka, hesabu za kuwahi, tik tak, chop, unaiba mtu. Mama anatafuta simu polisi, mtoto wangu hajalala nyumbani, kumbe kajamaa kameshaoa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa Kwa hiyo lazima kuoa na kuolewa ni amri. Kila mtu ataoa na kila mtu ataolewa ikiwa anapenda, lakini katika mazingira yaliyo safi. Jina la Bwana barikiwa. Amen. Kuna swala kuhusu urithi. Hapa kuna tatizo na changamoto zingine na nimeshagusia hilo. Mzazi sio mrithi wa vitu vya mtoto wake. Mtoto ndiye mrithi wa vitu vya wazazi. Kwa hiyo baba aiza mama, usipange kurithi vitu vya kwangu. Vitu vyangu ni vya watoto wangu. Na ikiwa sina watoto ni vya mke wangu. Tuko pamoja? Kwa sababu mimi na mke wangu ni mwili mmoja. Kwa hiyo kilicho cha kwangu ni cha kwake. Mara nyingi kunakuwa changamoto nyingi sana na Wakristo wengine wanaingia katika mistake hizi. Mtoto wako kaoa, kafariki, ameacha mali na pesa nyingi. Vile vitu vyote wazazi wananyang'anya. Walihangaika pamoja na mke wake. Amen. Nikienda kazini kuna jukumu ambazo mke wangu ananiwezesha ili nifanye kazi vizuri, nikiwa na matumaini kwamba nikirudi kila kitu nitakikuta kiko salama nyumbani. Anaandaa nyumba vizuri, anaandaa chakula. Kule kwetu hata maji nikifika anaweka bafuni, anafanya kazi. Amen. Amen. Kwa hiyo zile pesa ambazo nimezipata tumechangia wote, nguvu zake zimo ndani. Kila nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke shupavu. Uweze kufanikiwa ikiwa mke wako hana akili. Mwanamke ana uwezo kukufilisisha na ukafilisika kweli kweli, hata ulikuwa tajiri. Tulishaviona kwa macho yetu. Amen. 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 Tunapofanya hivyo tunatenda mambo yasiyokuwa halali na tunamchukiza Mungu. Mungu atuhurumie sana. Ndoa na iheshimiwe na watu. Kuna tabia za kupana adhabu katika ndoa. Mke wangu hanisikii, leo nalala chini. Anaacha kitanda, analala chini. Utalala hapo wiki. Adhabu hiyo. Sababu tu hanisikiagi. Amenikosea makonzi. Kan. Aiza kofi, mwingine fimbo. Mwingine anamfukuza, toka kama utaenda kulala au matiweni. Adhabu hizo. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwanaume na mwanamke ni mwili mmoja. Je, unaweza kujipatia adhabu kwenye kiungo kimoja cha mwili wako? Naamini katika mwili kuna viungo ambavyo vina starehe sana, kama tumbo. Goalkeeper anadaka tu, miguu anatembea hadi anavimba, yeye tumbo anakaa chini anakula. Tena ukiwa unakula na unasimama simama anatapika, yani anataka starehe yeye. Sasa tumbo hafanyi kazi, wewe unachakarika, mikono inachakarika, inaumia, macho mengine yanachafuka na uchafu, kwa sababu tumbo apate kushiba. Mpatie kwanza adhabu ya siku mbili, we tumbo haufanyi kazi, wiki hautakula, no food no drink, tunakupeleka emergency Memorial Hermann. Kwa hiyo mwanamke kutokufanya kazi sio sababu ya mwanaume kumtesa. Amen. Lakini ni sababu ya kuangalia mazingira. Ni kipi ambacho kimesababisha mke wako asifanye kazi? Sijafundisha mwanamke asifanye kazi. Jukumu la mwanamke tumesema kuna vitu viwili. Kwanza, Kumwondolea mwanaume upweke, na cha pili awe msaidizi. Ikiwa mwanaume anafanya kazi, unatakiwa pia ufanye kazi. Amen. Nikileta dola 1000, wewe leta hata 200. 1000 kuongeza 200 ni ngapi? 1200 tunalipa nyumba. Renti inapatikana hapo. Usikae nyumbani kwa sababu tu mwanamke afanyaki kazi. Wapi na wapi? Msaidizi afanye kazi. Unanisaidia kazi zote, ikiwa ni kazi ya kutafuta pesa, unisaidie kutafuta pesa. Ehe. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae kwamba mwanamke atafutaki pesa. Hizo zilikuwa akili za wazee kule zamani za asili. Mwanamke akisoma anakuwa malaya. Wamama wengi wakashindwa kusoma. Huko kwa masomo, wale ambao wamesoma wanakuwa kama malaya, unaona? Wanakaa wanatembea tu na wanaume. Kwa hiyo wale wamama wa zamani, huwezi kuona mama wa zamani anakaa karibu ya mwanaume. Haiwezekani. Lakini katika maofisi mnakaa kwenye viti vimoja. Huyu hapa, huyu hapa. Wale ni kazi. Wako kazini. Wanaweza tusaidia sana. Kwa hiyo zile zama zilikuwa zama za kale. Vinasema kwamba zamani za ujinga. Amen. Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kwa hiyo mwanamke, ikiwa ufanye kazi na uko na nguvu za kufanya kazi, uko chanzo cha matatizo nyumbani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alafu usianze hii wiki wewe ulituma kwenu, na hiyo wiki tena unataka utume kwenu, kwetu hujatuma. Sasa kwa nini haujafanya kazi? Si tufanye kazi, tuwe na akaunti moja, tutume kwetu na tutume kwenu. Amen. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya, lazima mambo mengine tuyangalie kwa makini sana. Kwa hiyo tuseme ya kwamba si vema kabisa mwanaume aidha mwanamke kupatia mume wake adhabu. Endapo mumekwazana, mumekoseana, Wakristo lazima wakae chini watengeneze, wasuluhishe. Si wanaume tu ambao wanapana adhabu, hata wanawake wanapatia waume zao adhabu. Wakikwazana, wakijibizana, hata kula chakula. Yaani kama utapika, upike mwenyewe, ukishindwa na kula hamburger. Yaani hana dakika ya kukupangia chakula mezani, amekwazika. Hakuna adhabu katika viungo vya mwili mmoja. Kwa hiyo ukichukua kisu uchome mguu, mwili wote utasikia maumivu. Chukua mke wako kama mwili wako, chukua mume wako kama mwili wako. Kwa hiyo akiumia, mnaumia wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Methali sura ile ya 19 mstari wa 14. Methali 19 kwa 14, neno la Mungu linasema, mali na nyumba ni urithi apatao mtu kutoka kwa wazazi, bali mke mwema kutoka kwa Bwana. Amen. Amen. Mali, nyumba na kila kitu mtu anakirisi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Umebahatika kuoa mwanamke mzuri, mtunze, ni neema. Furahia mke wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Waswahili wanasema ya kwamba kidole chema lazima kivikwe pete. Mheshimu mke wako. Chukua hata nafasi nzuri ya kumtapa mke wako mbele ya wanaume wenzako. Jamani, watu waliobahatika kuoa, mimi nimeoa. Amen. Na wewe mwanamke, jaribu kumpatia mume wako sifa. Jamani, ikiwa kuna wanawake ambao wana raha ya kuolewa, na mimi nimo.
Sio mimi mume wangu ni mzimu. Kwake hakuna mchana na usiku. Kila siku ni usiku tu. Yaani akisema hiki usipofanya ule ule, akisema niletee, kama hujasema kwa ule muda unakula vibao. Ninavumilia, usinione hivi hapa. Huu mwili unauona hivi. Wengine wanapost hata Facebook. Usinione niko hivi, ni mengi nimevumilia. Unaambia nani? Facebook ndio itakujibu. Ole wako. Na watu wanasema yule alishaumizwa tayari. Hizi post na hii mnajua kupost kwenye ma status. Mume wako akikukwaza status inakula kitu. Unasoma status, huyu alikula konzi huyu. Mwingine kinajua kwamba mume wake ana awara, anaposti sina dakika ya kugombana na wambea. Alishajua vile. Bwana atuhurumie sana. Havina nafasi. Nikwambie hiyo hali iliweza kumfikia Sarai mke wa Abrahamu. Sarai alikuwa mtasa miaka mingi bila kuzaa. Amefika miaka 80, 80, hana mtoto. Hadi mwanamke mwenyewe akasema hapana, nimezuia mume wangu anaweza kufa bila mtoto. Chukua huyo mjakazi wako akuzalie mtoto. Yeye mwenyewe ndiye alimruhusu. Amen. Ibrahim akachukua mjakazi wake ambaye alijulikana kwa jina la Hajiri. Akakaa naye akazaa mtoto. Huyo mtoto akaitwa jina lake Ismaeli. Amen. Lakini wakati Hajiri alipokuwa na ujauzito, Sara hakuwa na neno. Sara akisema utasema na nani wewe mtasi? Anaanza kumdharau. Ikawa ni kero kubwa. Ibrahim akakosa amani, Sara akakosa amani. Sara akafika akamwambia Ibrahim ya kwamba Mungu mwenyewe ndo atatuamulia sisi wawili. Ikiwa unakaa na huyu mwanamke, Mungu akulaani. Na yeye ndiye alimruhusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikafika kipindi Sara akaamua kuanza kumtesa Hajiri. Hello. Hello. Sijasikia hello. Hello. Kuna watu wako hewani. Hello. Mke wa pili kwa mujibu wa Biblia anaitwa mjakazi. Mke wa pili kwa mujibu wa Biblia anaitwa mjakazi. Mfanyakazi wa mke wa kwanza. Hello. Ukiolewa kwenye nyumba wa mtu ujue uko mjakazi. Uko mfanyakazi wa mwenzako. Hajiri aliitwa mjakazi wa Sara. Waingereza mnasema house girl. Alikuwa house girl wa Sara. Na baada ya kuteswa akaamua kukimbia, akatoroka. Wamenitesa sana. Ibrahim akaanza kumwombea msamaha. Akasema siwezi kuvumilia kwa dharau hizi, lazima nimwache aende. Akaenda. Lakini kule alikoenda Mungu akamuonea huruma, akatuma malaika akamrudisha Hajiri. Amen. Na baada ya yale mateso na yale matusi ambayo ilisababishwa na Hajiri, Mungu akaona hapana, kwa ziaka hizi Sara ameumia sana, acha nimsaidie naye apate mtoto ili afarijike. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maumivu ambayo yanakupata yanaweza kukutengenezea baraka baadaye. Kwa hiyo itumie hiyo nafasi ili Mungu aweze kukusaidia na akubariki kuliko ni kukulaani. Sema amen. Kupitia matusi ya Hajiri lisababisha muujiza kwa Sarai kuzaa akiwa na umri wa miaka 80, akazaa Isaac. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu akasema ya kwamba huyu atakuwa punda mwitu.
Yaani maisha yake yote atakuwa mtu wa kutengwa tu, atakuwa mtu wa huko kando kando. Na Isaac atakuwa mtoto wa nyumbani, na kupitia uzao huu mataifa yote yatabarikiwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kumaanisha hali ya vurugu katika ndoa, suluhisho ni kukaa na kutengeneza mkamaliza. Usipaniki. Kuna watu wanaweza wakawaonea wivu, unaishi vizuri na mke wako, unaishi vizuri na mume wako, wakatunga kila sababu ili mutofautiane, wapambe. Hivi na hivi na kuoneka wewe na mume wako mkienda mko pamoja, ndio kuonyesha kwamba anakupenda. Sana kaka na kanyumba kadogo. Ukisikia ile bomu anza yeye ule mke wako anakuwa mke wako mkiwa pamoja. Ukienda kazini tu anakuwa anaenda pale kwa Bigo pale, kuna shop pale, unasikia ile inakuumiza. Lakini akili za kuambiwa changanya na zako. Kuna watu wanaweza kutumia hizo kauli kwa ajili ya kutaka kuwaharibishia. Usiwe mwepesi sana kukubali maneno ya watu ndani ya ndoa yako. Uwe mwanaume aidha mwanamke, chunguza tena kwa makini sana. Waswahili wanasema za mwizi 40. Ipo siku endapo anafanya kwa siri atajulikana tu. Amen. Lakini ukipaniki unaharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao hawajaoa aidha kuolewa, kuna siri moja nataka niwasaidie, za tusaidiane. Sisi katika asili za huko nyuma, wakati wa wazee, wazee walikuwa wanaangalia mwanamke, ukitaka kuoa wanaangalia mwanamke ambaye anafanya kazi, yule ambaye anataka kitunga kikubwa cha kuni, kitunga kikubwa cha miogo, yani anatembea, mtoto wangu ataoa ule. Anaangalia nguvu. Amen. Ni kweli kwa wakati ule ilikuwa vizuri na hizo ndoa zilidumu, lakini kwa wakati wa sasa teknolojia na sayansi imebadilisha mfumo wa vitu vingi. Kwa hiyo watu wanakuwa na mfumo wa kuishi katika ulimwengu wa leo kufuatana na jinsi ulimwengu unavyokuwa unaendelea. Wazee wa hapo awali, mimi nilikuwa na babu yangu alikuwa ananiambia, mtoto ukioa usiwe unacheza cheza na mke wako. Mwanaume akaka anacheka na mwanamke. Nageuka simba kwa mume wangu. Kwa hiyo wazee wa zamani ukiwa unacheka na mke wako wanakupiga hata makofi. Pumbavu wewe, mwanaume anacheka na mwanamke hivi. Mbele ya mwanamke. Kwa hiyo ukiwa mbele ya mwanamke uko serious. Leta maji, unafunga sura. Una intimidate. Ndivyo zilikuwa zama za kale. Na mwanamke anatii kwa hiyo hali. Wewe unafikiri anakuheshimu, kumbe anakuogopa. Kuna tofauti kati ya kuogopwa na kuheshimika. Amen. Kwa hiyo usikae na mke wako ili akuogope. Uishi na mke wako akiwa anakuheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu akiishi na wewe kwa kukuogopa atakuwa katika mateso. Ndio mateso. Hata kama angekujua kwamba nisubiri nimalizie hapa ndo ninakuja, anaogopa nikikawia tu. Nikifika pale itakuwa ni kozi, nitatuma kitu na kozi inajibu. Kwa hiyo anaacha mambo mengine kule yanaharibika. Tena mambo yakiharibika, sasa kwa nini usingemalizia tena kozi nyingine? Kozi mbili, kozi ya kwanza na unakula replay ya pili. Kwa sababu gani? Anakuogopa. Na unapofanya kitu kwa kuogopa utaharibu vya mingi. Amen. Amen. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unapooa, wengi wanasema mwanamke ni tabia.
Sio sura. Inawezekana. Inawezekana. Lakini nitakwambia uzuri wake na madhara yake. Kweli mtu akioa anatakiwa awe mwanamke ambaye ana tabia nzuri. Lakini pamoja na kuwa na tabia nzuri, kwanza katika kuoa uangalie mwanamke sura na uangalie mwanaume sura. Kinachovutia umbo ya nje ni maumbile, ni sura, mwendo wake, muonekano wake, ni mwanamke mzuri. Si utatembea na mke wako njiani, afu unakutana na ndugu zako, ni nani huyu? Dada yangu huyu. Hivi unaona mke wako sura ni kama ilichongwa ikuchongwa, ni kama alipondwa pondwa kupondwa, alikanyagwa kama alifanya ajali moja hivi, lakini ana nguvu kufanya kazi hivi, traktere kabisa. Lakini ukitembea na yeye, dada yako. Wengine ili kukwepa hiyo shari kusema huyu ni dada yangu, anasema tangulia na kuja nyuma yako. Wewe utangulie tu, mimi napitia hapa kwa amigo, nitakuja. Anakwepa wasikutane na watu, akaulizwa huyu ni nani? Wanakutana kule kule kwa appointment. Mwanamke anaenda na metro, mwanaume anaenda na gari. Sio vizuri. Hiyo inasababishwa na nini? Ulioa kwa kutafuta tabia. Ni kweli tabia anayo, utatembea na tabia. Wengine wangapi washawahi kuposti wake wao hata Facebook? Hakuna. Wangapi wa mama ambao washawahi kuposti mume wake Facebook? Ubarikiwe sana. Na huyo hapa, na huyo hapa. My husband. Wengine hapana. Hapana. Ulipewa, uliolewa. Mwanaume si mwanaume kama amekula ndimu aiza mkwaju hivi. Unaona hata aibu ya kumposti. Ulitafuta pesa. Nataka kiposti kimoja kina kitambi. Kweli ukakipata kina kitambi. Kiposti sasa kinakula mkwaju. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ili ndoa iishi na amani, haya mengine yanachangia. Unapooa aidha kuolewa, mtafute mwanamke unayempenda. Kitu cha kwanza umpende. Yaani ufurahiwe na uzuri aidha umbo lake. Ni kweli hata kuwa mzuri kwa watu wote, lakini awe mzuri kwako wewe ambao unampenda. Uzuri wa mwanamke ni kwa mume wake. Hautaniambia kwamba mke wako ni mzuri kuzidi mke wangu, sitakubali. Amen. Mke wako ni mzuri kwako na mimi mke wangu ni mzuri. Kwani nikiposti mke wangu haikuhusu, inanihusu mimi niliyempenda. Au amekula mkwaju au amekula ndimu, haikuhusu, ni wa kwangu. Amen. Na tunapotembea mwache tutembee. Wengine anasema ule jamaa ana aibu. Anajikaza kabisa. Ndio mwanamke kutembea naye yule. Si ndio mke wangu nitembee na nani? Si ndio mume wangu hata nitembee naye. Jina la Bwana libarikiwe. Adamu alimfurahia Eva. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema nyama katika nyama zangu, mfupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo ataitwa mwanamke. Usimuone mume wako aibu, usimuone mke wako aibu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Hoa design yako, naolewa na design yako. Changamoto nyingine katika kuoa, unakuta mwanaume hajasoma, atafuta kuoa mwanamke msomi. Hapo kuna shida nyingine. Aidha mwanaume msomi anakwenda kuoa mwanamke asiyokuwa msomi, kutakuwa challenge huko mbele huko. Amen. Hoa mwanamke aliye design. Kiwa ukusoma, hoa asiyesoma mwenzako.
Mkitafuta translate mtafute wote. Amen. Unajua kama watoto hao wa Marekani mara nyingi hawaheshimu wazazi kwa sababu wanasoma mabili. Ile jeuri tu. Bile ikija mailbox fulani njoo usome. Yaani anajiona ni mtu wa ile kusoma tu. Kuja kukuta ni kibarua cha posta kina hata akikwambia, wanasema ujiunge na hii company. Sasa ulikuwa na kiburi ya nini? Kwa hiyo oa na olewa na mtu aliye design yako, ili mwanaume asikudharau sana na mwanamke asikudharau sana. Amen. Mkioana ambao wote hamkusoma, hakuna atakayekuwa juu ya mwenzake hapo. Amen. Amen. Mtu mmoja msomi akaoa mke ambaye alikuwa hasomi. Maisha yake alikuwa bado yako ya kawaida, lakini ni msomi kabisa, hajapata ajira akaoa. Nataka kumaanisha ya kwamba kila mtu ana future yake. Kila mtu ana future. Unapokuwa unaishi, huwa unafikiria mambo yajayo. Nitakuwa hivi baadaye. Kila mtu ana ndoto yake. Ikiwa mtu anaishi bila ndoto, huyo anaishi kama mnyama. Kila mtu ana ndoto. Nitakuwa mfanyabiashara, nitakuwa msomi, nitakuwa mwimbaji mkuu, nitakuwa hivi. Kwa hiyo una ndoto yako. Na unapopangilia kuolewa aidha kuoa, uanze kutafuta design kwa ile ndoto ili itimie. Amen. Unaweza kuwa mwimbaji ukaolewa na mpagani, na hiyo hiyo siku ndio uimbaji wako unaisha. Kila unapopangilia kwenda kwa mazoezi ya kwaya, ndio wakati yeye sasa anasema songa sasa. Piga hesabu, kupika chakula na usonge bugali, mazoezi imeisha. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo huyu msomi akaoa mwanamke ambaye hakusoma. Anampenda mke wake, ni mzuri katika maumbile. Akimuona, yeah, huyu nimeoa. Na wewe ukimwangalia, fulani kaoa. Lakini sio design yake. Ni msomi, akapata kazi. Kazi nzuri, anakuwa mtu wa wageni. Si unajua kule kwetu mtu akisoma anaongea mara nyingi lugha za Kizungu. So wageni anafika nyumbani, good morning mama. No English. Na kwanza hata afadhali akwambie no English, wengine hawajibu hata kujibu. Sasa hiyo hali ikawa inaendelea, wale wageni wakaanza kujiuliza, hivi huyu bosi wetu ule mke wake ni kiburi, ni dharau, ni nini? Sasa ile hali ikawa inamsumbua sana. Kuna watu wengine wakiona hali lazima waseme. Yaani tunasikia hata hatuna raha kufika nyumbani kwako, mke wako asemeshanagi na watu. Yaani unamkuta ananuna, hata ukisemesha hata kujibu. Amujue kama haelewi hiyo lugha ambayo unaiongea. Mwanaume akaamua kwamba nitamfundisha mke wangu kukaribisha wageni na mambo mengine madogo madogo. Akaanza kumfundisha. Wageni wakifika nyumbani wanasema welcome. Yaani karibuni. Wakishaingia unawaambia have a seat. Unaonyesha viti, wanakaa. Okay, ukipanga chakula unawaambia enjoy your meal. Na wakimaliza kula basi wakitaka kuondoka unawaambia goodbye. Sawa sawa, umeelewa? Nimeelewa. Amekariri français recitation. Yaani na yeye mwenyewe anatamani wageni wa waiwai kufika nyumbani. Ipo siku wageni wakafika. Welcome. Have a seat. Hakuna kiti pale. Enjoy your meal. Hajapanga chakula mezani. Goodbye. Wageni hawajaondoka. Anamaliza kila kitu. Kwa sababu gani? Amekariri. Sasa ikawa kituko zaidi ya vituko ambavyo alikuwa na vifaa. Mwanaume akaona afadhali hata ukimwi.
Na ndoa ikaanza vurugu ile siku. Mwanaume akasema hapana, kwa elimu yangu lazima nitafute mwanamke aliye design yangu. Kosa sio ya ule mwanamke, kosa ni ya yule mwanaume aliyeoa. Kwa hiyo uoe kulingana na design yako. Usije ukampange mke wako kwamba wakifika hapa ufanye hivi. Atafanya vyote kwa pamoja. Karibu, kaa kwenye hakuna kiti. Anawaambia wafurahie chakula, hajapanga chakula. Wageni hawajaondoka, au revoir. Mwende salama. Sasa wewe mgeni utakaa, si unaenda? Mwenye nyumba anakuambia uende salama, unakaa? Mke wako alitufukuza bwana. Kesi wewe na mume wako ulifukuza wageni wangu nyumbani. Kwa hiyo lazima tuoe na tuoane kwenye design zetu. Kuna methali ya Kibembe inasema ambaticho mina chilenge. Mkiswahili wanasema nyani wanacheza kufuatana na kimo chao wanavyolingana. Nisiwapoteze wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tunatakiwa tujifunze tunapooa na kuolewa. Yesu mwenyewe katika Luka sura ile ya 9 mstari wa 60. Luka sura ya 9 mstari wa 60 anasema hivi: hacheni wafu wazike wafu, kila watu waoane kwa jinsi walivyo, wasomi na wasomi wenzao. Ukioa si msomi, ukioa mwanamke ambaye ni msomi, hautamruhusu kufanya kazi. Siku utatembelea kazini utasema huyu mke wangu hapana. Kwa ile sehemu ambayo nimekuta kazini hapana. Mazingira ya kazi watu wanaishi kwa pamoja. Mazingira ya shule, wana shule wanakuwa wanaongea, makolegi ni marafiki sana. Kama ukusoma hutaelewa hivi. Ndio maana wazee kama nilivyosema walikuwa wanakataza watoto wao wa kike wasisome. Watoto wote wa kike walikuwa walezi. Amen. Akienda kwa masomo atakuwa malaya. Hadi mama wa watu hivi anatamani hata ajue kuandika hata jina lake. Tunaona marais wanawake. Amen. Unafika kwenye makampu tunakuta wanawake ndo malida, ma manager. Mwanamke mwenzako anakupanga. Kaa hapa, unakaa. Fanya hiki, no English. Unazidi miaka huyo. Au kusoma. Kwa sababu ukisoma utakuwa malaya. Kwa hiyo unapooa na kuolewa lazima tuangalie hilo jambo pia ili lipate kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukae katika ndoa zetu katika hali ya uaminifu kabisa. Ndoa ni sehemu ya furaha, ndoa ni starehe. Wake zetu, unaweza ukawa na cheo kikubwa ni kazini kule, lakini ukiwa mbele ya mke wako uko mtu wa kawaida. Tuko sambamba? Tuko sambamba? Nikiwa kanisani niko mchungaji, nikifika nyumbani kwangu mimi na mke wangu ni mtu huyu, tunakula sahani moja, hakuna ya distance, hakuna. Nipeleke sokoni tena tunaenda kwa kazi. Amen. Cheo si katika nyumba yangu. Aidha ukiwa mwanamke umekuwa mtawala, ile mamlaka ambayo uko nayo kazini unaileta ndani ya nyumba. Ananituma nimpigie chakula, niko manager kwa company. Uko manager kwa company, ndani ya nyumba uko mke wa mtu. Amen. Amen. Lazima tufahamu vitu hivi, vinachanganya watu wengi sana. Unakuta mwanamke amepata kazi, anakuwa na kiburi ya cheo ya ile kazi, hawezi kusikiliza mume wako. Uko mke wa mtu, pamoja na kuwa na cheo kazini, mbele ya mume wako una jukumu la kutii.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata uwe na mshahara mkubwa kunizidi, mimi ni mume wako. Leo mke wangu hautaenda kazini, tuna mizunguko ambayo tutaifanya. Unachelewa, unapiga simu, halo, sitakuja. Hata yule mama rais wa Tanzania, mume wake akimwambia leo hautaingia ofisini, hataingia Ikuluni hiyo siku. Ni mke wa mtu, sio rais ndani ya nyumba yake. Akiwa ndani ya nyumba ni mke, akitoka akienda kazini ni rais. Amen. Sasa kuna vitu viwili tofauti. Na wewe mwanaume sasa, kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu, yule mme wa yule rais akitoka nyumbani kwake akifuata mke wake kazini, sio mme. Mnisikilize vizuri. Pale ni raia wa nchi. Kwa sababu akithubutu kupiga mke wake kofi pale, anawekwa chini ya ulinzi na anafungwa vizuri kwa sababu anapiga rais. Amen. Hata ukiwa baba yangu, ukifika ofisini kwangu, niko kazini, hauko baba, unakuja pale uko mgeni kabisa. Tena gari yako unapaki kuvisit. Amen. Ukipaki sehemu nyingine tu inapeleka, hawajui kwamba huyu ni baba yake, inaenda na utalipa. Kwa hiyo lazima tujue mambo mengine, kutofautisha mambo. Kwa hiyo mtoto akiwa kazini, mpe heshima yake ya kazi, na akifika nyumbani ni mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa rais, ukitembea kwenu kwa asili, unaenda likizo za vacation. Sema kwa mfano tulikuwa tunasikia anaenda Chato. Akifika Chato pale kulikuwa mashangazi zake na wakubwa zake. Pale anatumwa kabisa. Niletee maji, leta kiti. Ni mtoto ndani ya nyumba, lakini fika kwenye ofisi yake ni rais. Amen. Amen. Tujue hilo. Kadhalika tunapoishi na wazazi wetu, yawezekana tumesema kwamba mtu akioa kwa nafasi ya kwanza anaishi ndani ya nyumba ya wazazi. Ni kweli wazazi wako wanakutegemeza, kila kitu wanakufanyia na mnashirikiana kwa pamoja. Kunafika kipindi wale wazazi wanazeeka, hawana nguvu za kufanya kazi yoyote, wanategemea wewe mtoto sasa umsaidie mzazi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mzazi anatoka mahali anapoishi anakuja kukaa kwako. Mchukue kama baba yako, mchukue kama mama yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wema ni akiba. Gharama zote ambazo wazazi wanafanya wanawekeza kwetu. Kama unakuwa kama ulivyo, ni kwa sababu wazazi wako walikubali kuteseka ili uwe kama ulivyo. Mama yako ni mshamba sana. Huyo huyo mshamba ndiye aliyekusomesha, huyo huyo mshamba. Umepata kazi unamuita mama yako mshamba. Hauna akili. Wewe mama, unasema haukusoma. Mimi ndo nilikusomesha mimi. Amen. Kama umekuwa na cheo, kama umekuwa na maisha, kwa sababu kuna mtu alikubali kuhangaika ili uwe kama ulivyo. Kuwa na moyo wa shukrani ndizo baraka zako. Watunze wazazi wako, walee wazazi wako. Kijana mmoja mpumbavu, baada ya kuwa tajiri na kuwa na maisha mazuri, alihama kutoka katika kijiji chao cha asili akaenda kukaa town. Mama yake akaanza kuomba ruhusa ya kuja kumtembelea. Akasema, mama, nimeoa mwanamke wa kizungu, utakuja kunipatisha aibu. Wewe peke yako huwezi kukaa bila kulima. Ukifika basi utalima hii magazo yote. Mama akasema, hapana mwanangu, niruhusu, kubali kama uko kama ulivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikubali kuteseka kwa ajili yako. Miezi 9 tumboni mwangu nilikula udongo. Wangapi mama alikula kabisa? Wamama waliteseka sana kwa ajili yetu. Tumekuwa na maisha mazuri tunawasahau. Hata kama hajatamka laana, ile kuteseka tu ni laana tosha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Biblia inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Amen. Amen. Yule mama akajipiga piga kwa anavyoweza, Akatafuta akapata mtu wa kumpeleka kwa mtoto wake. Naenda kwa mwanangu. Mama anakuja na kishindo kwa mtoto wake. Kufika pale akakuta mwelekazi kumwangalia, mama mmoja mshamba mshamba nini nini, ana ile hali ya vijijini kabisa, yaani mtu anaishi kama atakufa kesho. Mama akaingia kuangalia nyumba, akavua yake viatu, si ni mshamba watu, asiweke uchafu mu nyumba, viatu mu mikono. Kapewa houseboy pale kwamba chukua huyu mama mweke sehemu, muulize maswali. Mama akahojiwa, nimekuja hapa nimeuliza uliza, mimi ndiye mama yake wa mwenye nyumba. Yule mfanyakazi akaanza kuogopa, si ni mama yake ya bosi, ile heshima. Akamwambia mke wa bosi, alikujaje huku huyu mama? Ndio mama yake huyu mshamba. Yule kazi naye anasema mama yake mkwe ni mshamba. Mtoto akafika, ile kupewa taarifa kuliko ni kushukuru, akachacharuka. Unanitia aibu mama, ulikuja kuja, ungeniambia kwanza ningekuandaa vizuri. Ona mke wangu atanidharau. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mama yako awe mchafu ni mama yako. Awe anakonda ni mama yako, awe maskini ni mama yako. Hakuna mwingine. Hautamdownload mama yako, aiza baba yako. Awe masikini ni baba yako, kwa jinsi alivyo ni baba yako, aiza ni mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose kumtambulisha mama yako, kwa sababu alipokuzaa hukumshirikisha. Ni Mungu aliona kwamba wewe upitie kwake, na pasipo yeye usingekuwa wewe. Bwana atutie nguvu. Mama, unanitia aibu, unanitia aibu sana. Utarudi, utarudi, hautakaa hapa. Nyumba yangu inazoea kufika watu wa heshima heshima, nikikutambulisha ndo mama yangu watanicheka. Akasema basi sema nikufanyie nini, hata kama ni gharama ambayo nilisema kwamba ulinigharamia kila kitu nitakulipa, sema. Kiburi ya pesa. Akasema utanilipa? Ndio nitakulipa. Okay, unaanza kunilipa kesho. Mama mwingine mwenye akili sana. Basi mama akasema mtoto wangu umeniahidi utanilipa. Sawa, utanilipa. Mama akajifanya kuwa mtoto mchanga, kumwaga maji mnyumba, kuvunja vitu, kujipakapaka matope. Anamuita mtoto wake, njoo unioshe. Utamwosha mama yako? Nilikuosha, nioshe. Unasema unanilipa? Nioshe. Mama anakojoa kwa kitanda, fua. Baada ya kuona hivyo vitu akasema mama nisamehe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna vitu vingi wazazi wametufanyia ambao hatuwezi tukawalipa. Ni vingi sana. Waligusa vinyesi. Walikesha macho kipindi sisi tunakataa kulala. Wakakaa macho. Bwana Yesu atusaidie sana. Nani kama mama? Tujaribu kuheshimu wazazi wetu. Tujaribu kuwapenda wazazi wetu. Pamoja na kuolewa, mwambie mume wako nina wazazi. Mwambie mke wako nina wazazi. Kwa jinsi walivyo ni wazazi wako. Amen. Usinipende ukachukia mama yangu aiza baba yangu. Wafaransa wanasema aime moi, aime mon chat. Waingereza wanasema love me, love my dog. Ukinipenda, penda na mbwa wangu. Amen. Amen. Ina maana ya kwamba ukinipenda upende na vyangu vyote na wakwetu wote. Na hii ni tatizo kubwa katikati ya ndoa nyingi zinasababishwa na kufika katika hatua ya kuvunjika. Unakuta mwanaume anakuwa binafsi sana. Yaani mwanaume anajali wa kwao tu. Isisikike simu kutoka kwao na mke wake. Ugomvi unaingia ndani ya nyumba. Hata mwanamke anaogopa.
Mama yangu anapiga simu hapa naumwa, itaanzaje kutoa hii taarifa? Tena amani inakosekana ndani ya nyumba. Kuna methali ya Kibembe inasema hivi: atombololo boba nlwao, machi aonde wa nlome na nlome aonde wa machi. Kwa hiyo kuna uoga ambao unakaa katika misitu huko kwetu, ambao unamaanisha kwamba mwanamke anatakiwa apende wa kwao na mewe, na mme apende wa kwao na mkewe. Mnapooana mnakuwa familia ambazo ziko karibu, tena familia rafiki. Amen. Amen. Kwa hiyo mama wa mme na mama wa mke wanaitana mzazi mwenzangu katika Kiswahili. Katika Kibembe wanasema ya babele, yaani mzazi mwenzangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa hiyo tunapooa na kuolewa, lazima tuheshimu na kushirikishana katika hali zote za matatizo na za furaha. Baba yako mkwe akiwa na shida, akipiga simu, baba, ninapungukiwa na hiki, uko mtoto, jibu hitaji. Amen. Amen. Nimetia mali. Mali sio kitu. Kinachooa ni heshima. Na nimekuzalia mtoto, si kwamba kwa sababu umemuoa atakuwa mtoto wangu. Atakuwa mtoto. Atakuwa mtoto. Kwa hiyo nikitamani kwamba nisaidike chochote kile kutoka kwa watoto wangu, mnisaidie tena kwa moyo mweupe kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mimi mama yangu alikuwa analeta kuku. Mtoto wangu nitakula kuku. Afu ananiambia wewe ulikuwa mtoto ulikuwa unachacharuka ukianza kulia hivi, nitakula wali wali hadi wali ionekane ndio utulie. Na mimi leo nakula kuku. Nikasema basi heshima zako mama. Unatoa hiyo pesa kuku inalika hiyo siku. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima mama ajivunie kuwa na mtoto kama wewe. Amen. Amen. Ndio maana alikuzaa kwa uchungu na huzuni nyingi, umekuwa kama ulivyo. Methali sura ya 18 mstari wa 22 inasema, apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo mwanaume unapopata mwanamke ujue ya kwamba umepata kitu chema, pia unapata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo unapooa ujue ya kwamba mke wako amekupatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiwa unamtesa mke wako, hauna tofauti na mtu ambaye amechana kibali wakati anatamani kusafiri. Hautatembea na usalama. Ukiwa na matatizo nyumbani kwako, unafanya shughuli zote zile, hauna uhakika, hauna imani, kwa sababu ndani ya nyumba yako hakuna usalama. Amen. Mabachela na maseliba, poleni. Gani kama utumie akili kuheshimu mume wako, umelinganishwa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Nguruwe akivikwa pete itakula udongo tu, kwa sababu asili ya nguruwe ni udongo. Dhahabu inapakwa udongo, haitaonekana kuwa dhahabu. Ndivyo mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Pamoja na uzuri wako, licha unajiangalia mkio, unaangalia mimi pua yangu inasimama, ya mume wangu inajichora tatu. Kama huna akili, pete ya dhahabu puani kwa nguruwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama, tuwatii waume zetu na tuwaheshimu waume zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi wanawake kama hatutumie akili, tunafika hatua ya kuvunja nyumba zetu, kwa sababu maamuzi ya wamama ni maamuzi ya haraka.
Anaweza akapewa taarifa hapa na akatupa kile kitu alicho nacho na kufukuzia kule anakoenda. Unafukuzia nini? Wameniambia, amesema hawezi kunidanganya. Una ushahidi? Na akafika pale akafanya vurugu. Na baada ya vurugu anaambiwa, wewe tulia kwanza, kuna nini? Nilisikia mume wangu mmemficha hapa. Ingia ndani ya nyumba, tafuta. Mume wako hayuko hapa mama. Umekosea. Hawezi kunidanganya. Simtafute hapa, alishavunja vya watu, alishapiga, alishatukana. Methali sura ya 14 mstari wa kwanza inasema hivi: mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mama, tutumie akili kwa kujenga nyumba zetu. Nyumba inajengwa kwa akili. Nyumba inajengwa kwa maarifa. Ni kweli mume wako anaweza akajichanganya kabisa. Tuko na historia ya Sulemani. Alijichanganya sana. Kama kungepanwa tuzo ya kuoa, Sulemani ndo angekuwa wa kwanza na rekodi yake isingevunjika. Mtu amefikia kuoa wanawake wa ndani 1000. Anaanza kufuata tena wake zake. Anakutana mmoja njiani, mwanamke. Yaani kila mwanamke mrembo alikuwa anaoa. Akikutana na mwanamke mzuri, unakuwa mke wa mfalme leo. Kwani ni wapi anaenda kutia mahari? Ilifika kipindi anakwenda kuoa, anataka kuoa mwanamke ambaye ameshamuoa mara ya pili. Anamsamisha, wewe mama sema hapo. Mrembo. Utakuwa kuwa mke wa mfalme. Mwanamke akacheka. Unanicheka mimi? Naitwa Mfalme Sulemani. Hapana mfalme, ulishanioa, mimi ni mke wako. Oh, sorry. Yaani kila mwanamke mzuri anafuata. Lakini mwisho wa siku Sulemani aliokoka. Akabaki na mke mmoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mke wake angejichanganya, asingevumilia ile hali, angekuwa amebomoa nyumba yake mwenyewe. Lakini kwa sababu alivumilia, matokeo ya baadaye yakawa mazuri. Biblia inasema kwamba heri mwisho kuliko, na Biblia pia inatuambia avumiliaye hadi mwisho ndiye atakaye okolewa. Usiwe na pupa. Maisha yana mfumo. Hakuna mtu ambaye hawezi kuteleza na akaanguka katika maisha. Inawezekana kwa kila mtu. Amen. Amen. Si tunajua mwezi una siku ngapi? 30, eh? Mwezi una siku 30. Licha kwamba inabadilika kitu tunakadirisha 30. Kuna mwezi unaisha na 31 na kuna mwezi unaisha na 29 aidha 28. Lakini tunakadirisha siku 30. Lakini katika siku 30 za mwezi kuna kipindi cha mwezi unaangaza na kuna kipindi cha giza. Yaani katika mwezi mzima unagawanyika mara mbili. Kuna wakati mwezi unawaka na kuna wakati mwezi unatoweka. Tukisema siku ina masaa mangapi? 24. Na masaa 24 ya siku inagawanyika mara mbili. Kuna kipindi cha jua aidha mwangaza, kuna kipindi cha giza. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima yuko na upande mmoja kuna nuru na upande mwingine kuna giza. Hakuna asiyekuwa na mapungufu. Ni nani? Ni nani? Unaweza ukatenda vyema lakini kwa siku utakosea. Amen? Amen? Lakini pamoja na kukosea, tusitamani kukaa gizani. Ndio maana tunatafuta taa kuwasha kwenye usiku ili tusikae katika giza. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha ya kwamba tunapokosea lazima tutengeneze ili yale mapungufu ambayo tumeyakosea yatoweke, tuishi vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Tusifanye makosa kimakusudi. Unajua ya kwamba ninachokifanya ninaumiza mwenzangu, lakini Lakini unakifanya makusudi tu avumilie. Jina lake hajaitwa vumilia. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini mnanisikiliza vizuri. Kwa hiyo wanandoa tufahamu ya kwamba ndoa sio lift. Sisi tunajua lift. Wafaransa wanasema ascenseur. Ile ambayo inapandisha watu kwa magorofa ile. Nitapanda na nitashuka. Ile ascenseur haipandaki tu, inapanda na pia inashuka. Na ndivyo maisha yalivyo. Maisha yanaweza yakawa mazuri kwa wakati, yanaweza yakawa mabaya kwa wakati. Kwa hiyo maisha tunayoyaishi yanakupanda na kushuka. Usimpende mume wako kwa sababu mungali katika maisha mazuri, anapata pesa mzuri mume wangu. Wengine anasema wanaume maskini nitampeleka wapi bwana? Bwana nishakuwa hivi, sitavumilia hii hali mimi. Unataka kwenda wapi? Maisha inakupanda na kushuka. Kwa hiyo ikibidi kipindi cha kuvumilia matatizo tuvumilie. Amen. Amen. Tuko pamoja lakini. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kwa hiyo unapoolewa ukae. Sio ukiolewa uwe na akili ya kutoka. Ndio maana wachungaji tunaapisha wanandoa, uwape. Ninakupenda, kifo tu ndicho kitatutenganisha. Kwa mazuri na kwa mabaya nitakuwa na wewe. Mume wako akiumwa mwezi mmoja unaisha kimbia, ushatoroka kwenu. Ningali mtoto mi. Nianze taabu wakati huu. Ulisema kwa mema na kwa mabaya utavumilia. Sasa mke wako anaumwa inakuwa sitavumilia. Hiyo pepo imetoka wapi? Ulituambia vya uongo. Alichokitenganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Kuna mtu ana swali? Tunaisha. Kuna mtu ana swali? Swali. Tumefundisha ndoa. Ninaamini kuna changamoto nyingi ambazo zinachanganya watu katika ndoa. Sasa muda ni huu. Na Biblia tuko nazo hapo. Uliza. Nataka nijue, tutakwambia. Amen. Ikiwa hakuna swali, Bwana tubariki. Amen.
Omwatu wake na nibo uli ndoa ja unjiwa na mwene oho. Bale baolo helelwa na mwene oho. Ete bimwicho elela beno makuani. Na ule unge anayenda aleba. Na ule unge anayegwa waenda. Shichochose manake tachitu uba ndoa.
Unamaliza swali au unaendelea?
Nahika naho.
Okay, mama anauliza hivi. Kuna watu wameolewa kwa kupewa ujauzito akaolewa. Kuna mtu akarendera hivyo hivyo akaolewa na wanadumu katika ndoa yao. Ninasema ya kwamba Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Swali ikaja hivi. Je, katika kupana ujauzito mliunganishwa na Mungu akawaambia muoane kwa kupana ujauzito? Aidha unaporendezwa, Mungu alikuambia utoroke baba yako na mama yako? Ninataka kusema hivi, katika mazingira ambayo umekwenda kuolewa, yawezekana unapenda mume wako, aidha unapenda mke wako, lakini hakuna uwezo. Mfano. Na hii ndio sababu ya walio wengi kuolewa kwa kurendezwa na wengine kuolewa kwa kupata Ujauzito tunapendana, lakini uwezo hatuna. Tufanye hesabu za kuwahi. Lakini pamoja na hesabu ya kuwahi, ikiwa mnadumu katika hiyo hali, ni kweli hakuna mila desturi ambayo inasupport hiyo hali. Tukirudi kwanza kwa mila, ndio maana nimesema ya kwamba mtu akiolewa kwa ujauzito, unapelekwa kwa mume wako. Siku ya kuweka pesa za kukuoa, lazima adhabu itakuwepo, mbuzi ya adabu, kwa sababu ulioa kinyume na taratibu. Kwa hiyo kila kisicho na utaratibu hakiko cha Mungu, kimekwaza. Ndio maana unapewa jukumu kwanza utengeneze yule mtoto, anaombewa ule msamaha ili ile dosari ambayo waliitengeneza itoke kwanza, alafu ndo mnaanza hatua ya kuoa. Sasa mnapoanza ile hatua ya kuoa, hizo pesa zikiwekwa na mnakubaliana kuishi kwa pamoja, lazima muite watumishi wapatanishe. Hivi nilivyosema. Sijasema kwamba watenganishwe, bali kupitia njia iliyo sahihi wapatanishwe sasa. Amen. Sijui kama nimeeleweka vizuri hapo. Ikiwa umeoa na unakaa na mke wako, ulimrendeza, mnaendelea kuishi, hamujapatanishwa na Mungu, mlijipatanisha wenyewe. Tafuteni sasa watumishi, mkiri mbele yao ya kwamba huyu ndiye atakuwa mke wangu wa maisha yote. Kifo ndicho kitakacho tutenganisha. Na muombewe ili Mungu awe baraka kwenu. Tunasema kuna ndoa halali na ndoa bandia. Ndoa nimesema ya kwamba ndoa inapobarikiwa inatangazwa kabla siku 21. Hiyo tangazo hiyo ni tangazo ya kuchunguza. Je, huyu mwanaume yuko halali kuoa huyu mwanamke? Aidha huyu mwanamke yuko halali kuolewa na huyu mwanaume? Kukionekana itilafu hapo kwenye hiyo tangazo, ndoa inavunjika. Na hiyo siku ya kutangaza hiyo ndoa inatangazwa kanisani. Mwanaume anasimamishwa na mwanamke anasimamishwa. Wanaambiwa, mnawaona hawa Wanatangaza kwamba wataoana. Ikiwa kuna neno lolote mnaloliona lililo baya katikati ya hawa, mtoe taarifa. Taarifa ikitoka, mama, ndoa itabarikiwa. Amen. Amen.
Amena.
Tuko pamoja? Ndiyo kiroho. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Lakini kuna wengine wamejiunganisha wenyewe, wamefanya connection zao wakatoroka zao. Umejiunganisha wenyewe, hamjaunganishwa na Mungu. Ndoa bandia. Lakini pamoja na hali zote, kuna nafasi nzuri ya kutengeneza na Mungu awabariki zaidi. Kuna swali lingine?
Sawa, mimi nahitaji kuuliza, nauliza ili watu wafaidike.
Ulisema utaona. Ndio.
Nitasoma kwenye kitabu cha Mathayo, sitasoma maeneo mengi, lakini nitaeleza kidogo tu kwa kifupi. Ya kwenye Mathayo 19 ni mstari huu wa 10 hadi 11. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana yangu ni kutokana tu na maelezo ya mwanzo huku kwenye hiki kitabu cha Mathayo 19, habari za talaka. Yesu aliongea pale mambo mengi sana, akawaonyesha kwamba Mungu hapendi ndoa kutengana au kuvunjika kwa ndoa, kwa sababu aliwaumba hivyo mtu mme na mke waishi. Lakini sasa watu wakawa na sababu kipindi cha Musa huko wanaenda Musa, kwa sababu ya watu kuwa mioyo migumu, akaanza kuamua watu kama ni talaka ziandikwe.
Mioyo migumu.
Sasa nataka niulize, kwa sababu haya ni mambo ya mahusiano ya ndoa.
Ndio.
Kwa nini Yesu hadi aje azungumze sasa huku? Maana kule alianza kuambia. Sasa kuna mambo mengine hapa walieleza eleza, lakini Yesu akaja kuambia baada ya watu kusema kwamba kumbe ni vigumu maisha ya ndoa kulingana na yale mapungufu mapungufu ya ndoa. Wengine wakasema kwamba Afadhali mtu basi aishi bila kuoa. Sasa kwa nini Yesu aje aseme kwamba kuna waliojaliwa na watu wameitwa kuwa wanandoa? Mungu aliwaumba watu waishi kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hilo andiko linaeleza vizuri hapo, kama Yesu alifikia kusema kwamba kuna watu wamejaliwa neema kuishi hivyo, alitaka kuongelea swala la tohara. Tohara ni watu, kuna watu wamezaliwa ni matohara, yani hawana uwezo wa kuoa. Wanaume amezaliwa yuko tohara, yani hawezi kuoa. Hao ndio Biblia inasema kwamba walijaliwa neema kuwa hivyo. Na wengine wanajifanya kuwa matohara wenyewe, kama vile tunaona mapadri wale wanajifanya kuwa matohara wenyewe, na wengine wanafanywa na watu, na wengine wanajifanya wenyewe kuwa matohara. Kwa hiyo Yesu anataka kumaanisha kwamba unapokubali kufanya maamuzi ya kuoa, usiachane na mke wako hadi kifo. Amen. Yesu anataka kumaanisha kwamba unapooa aidha kuolewa, usifikirie siku moja kwamba nitaachana na mume wangu aidha nitaachana na mke wangu. Sasa wakamuuliza swali, wataka kumuuliza swali, kwa nini Musa alitupatia ruhusa ya kumwandikia mke wako talaka? Yesu akasema, na pamoja na majibu ya Yesu inakazia pale kwamba hakuna ruhusa kukataa mke wako. Alisema ya kwamba kuna njia moja tu ambayo inaruhusika ya wewe kukataa mke wako, ni katika swala la uzinifu. Ukimfumania mke wako na mwanaume mwingine, hapo unaruhusika kukataa huyo mwanamke, lakini usioe. Unaona sasa? Na yule mwanamke kula nakoenda asiolewe. Wewe ukioa mwanamke mwingine unakuwa mzinifu. Yule mwanamke akiolewa anazini. Utakuta jibu ni pale pale kwamba hairuhusiwi kutengana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kuwa tohara, kuna watu wamezaliwa hawana uwezo wa kuoa. Hawa wako huru, wakae kama vile walivyo. Na kuna wengine wanajifanya ndo wale mapadri tunawaona. Yaani imani lao ni kwamba yeye asioe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna swali lingine. Hapo nimeeleza vizuri. Okay, kuna swali lingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na mimi nilitaka tu kuuliza swali yangu ilikuwa kuhusu utii waume.
Ndio.
Sasa swali yangu iko hivi. Kuna wanaume ambao ni wa problematiki, ni wa kwenda kutafuta maprobleme za kuaffecte familia.
Ndio.
Sasa kama uko na mwanaume wa hiyo hali ambaye akamatiki wa kuleta shida kwa jamaa, utavumilia mwanaume katika hiyo njia tu, hata ni shida ambayo inaweza ikakuja kwa kuleta matatizo katika familia, utamtii katika hayo mabaya wala hapana?
Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini ya kwamba nimesema unapokubali kuolewa aidha kuoa, unatakiwa ufanye maamuzi ya busara kwanza. Ndio maana kanisa linatangaza ndoa ili usitumbukie. Taarifa na habari, sifa za yule mwanaume zinajulikana mitaani, na taarifa zako wewe mwanamke zinajulikana mitaani. Kwa hiyo una nafasi nzuri ya kusikia habari ya mwanaume na ukasema a, sitaolewa nao. Ndio maana mtu anapewa ile pete. Ikiwa unapenda valisha. Una uwezekano wa kukataa na sio dhambi. Amen. Sasa umeamini mwanaume ana tabia nzuri, aidha mwanamke ana tabia nzuri, mkakubali mkaoana. Lakini baada ya siku hali na tabia inabadilika. Sawa? Inabadilika. Ikiwa tabia inabadilika, kila kitu kilicho juu ya uwezo wetu tumpatie Mungu. Biblia inasema ya kwamba mwanaume asiyeamini ataokolewa kwa imani la mwanamke anayeamini. Kwa hiyo maombi yako ya imani itambadilisha yule mwanaume. Kwanza ni maombi ambayo Mungu anayajibu kwa haraka. Mungu, huyu mwanaume tulioana naye hakukuwa hivi. Hii hali imetokea wapi? Hiyo maombi Mungu anajibu kwa haraka. Unafanya mashitaka na nguvu za Mungu zitakutana na huyo mwanaume.
Lakini usiolewe na mwanaume ambaye unaambiwa huyu mwanaume ambaye anakurendeza, aidha anakuchumbia ni mlevi. Hakuna kinachomshinda Mungu. Mimi nitaenda tu.
Hata kwetu walevi wapo.
Hata kwetu walevi si wapo. Mimi baba yangu mwenyewe ambaye ananiambia yeye ni mlevi na yuko na mama. Kuna watoto wengine hawana adabu wanasemaga hivyo. Sasa baada ya kuolewa na huyo mwanaume, ile hali inaanza kukupiga, unageuka kuwa dramu kila siku. Sepe ndani ya nyumba. Sasa ukianza kupigwa, afu unaambia watumishi wa Mungu, mchungaji niombee. Mume wangu yani sijui. Hiyo hali si uliijua? Hata uombe Mungu hawezi kukujibu. Uwezi kuambiwa kwamba kule unakoenda kuna simba anakula watu ukasema nitaenda Mungu atanilinda. Utakuliwa na ile simba na kifo chako ni sawa na mtu ambaye amejiua mwenyewe. Kwa hiyo ukishajua hali ya mwanaume wakati ya uchumba aidha mwanamke, dawa ni kuachana. Amen. Lakini hali ikijitokeza katikati ya ndoa ambayo haikuwa hali yake ya zamani, hauruhusiwi kumwacha. Uvumilie. Ndio maana nimesema ya kwamba kwenye mwezi kuna wakati wa giza na wakati wa mwezi wenyewe unaangaza. Na siku kwa zile masaa 24 kuna masaa ya mwangaza na kuna masaa ya giza. Lakini giza hata likawie kutakucha tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi umepitia katika matatizo gani na maumivu gani, ukivumilia, ndio maana Biblia inasema avumiliaye hadi mwisho ndiye atakaye okolewa. Amen. Kuna swali lingine? Ulizeni. Ulizeni. Walio nyuma kuna swali? Hello? Kuna swali? Tuulize. Ni nafasi nzuri ya kuondoa dugudugu ambazo watu wengi wanakumbana nazo katika ndoa. Kuna swali? Hakuna? Kuna swali? No question. Mabinti kuna swali? Ha? Hakuna? Watu wote tumeridhika. Basi Bwana tubariki.